Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Ungana nami mtangazaji wako tukuweze kujuza makala mbalimbali zinazohusu afya na jamii. Basi leo tumekuandalia kipindi chetu mahususi ambacho kitakuwezesha wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji ili kuweza kuelewa na kufahamu nini chanzo cha maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, ambapo kitaalamu tunaita dysmenorrhea. Tunakuja kujua kwamba wanawake wengi wanasumbuliwa na tatizo la maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, hadi wengine wanafikia hatua ya kushindwa kufanya chochote na wanaweza hadi kulazwa hospitalini. Je, unaweza kujua chanzo hicho ni nini? Basi moja kwa moja niweze kuelezea tu. Kwanza kabisa tuanze na dalili za tatizo la maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Basi moja dalili za maumivu ya tumbo wakati wa hedhi ni pamoja na mwanamke kupata maumivu makali sana ya tumbo, yaani mithili ya kama ameminywa au amekandamizwa au amekatwa na kitu kikali au kitu chenye ncha kali chini ya kitovu chake. Pia maumivu yanaweza kuanzia siku 1 hadi siku 3 kabla ya kipindi chake cha hedhi. Basi kufikia masaa 24 baada ya kuanza kwa kipindi chake, na yanaweza kupungua siku 2 hadi 3. Maumivu ambayo husambaa nyuma ya mgongo, kiuno na kwenye mapaja. Wanawake wengi wanapata hii hali kutokana na matatizo mbalimbali ambao wengi wanakumbana nayo. Wanawake ambao wanaweza kupata hiyo hali nyingine au sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni moja ambao hali ambayo wanaweza kuipata ikiwemo kichefuchefu na kutapika, maumivu ya kichwa yakiambatana na maumivu makali ya hedhi, kizunguzungu na kuharisha. Basi pia chanzo cha maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi kwa wanawake, mara nyingi wakati wa hedhi tumbo la uzazi ambalo tunaita uterus linakuwa limekandamizwa zaidi na kusinyaa contract, ambayo inakuwa misili kama imekamuliwa ili kutoa nje uchafu ambao hauhitajiki tena. Sasa wakati wa mchakato unafanyika ndipo tatizo la maumivu makali ya tumbo yanaanzia hapo. Kuna vichocheo au homoni za prostaglandin ambazo zinahusika na kusababisha maumivu, mkandamizo na uchochezi zaidi ili kutoa uchafu ambao hauhitajiki tena ndani ya mji wa mimba. Sasa basi uzalishaji wa vichocheo hivi vya prostaglandin mara nyingi huhusika katika mchakato mzima wa kuleta maumivu na mgandamizo ndani ya kuta ya misuli ya mji wa mimba, sehemu ambayo mimba inatungwa ambayo tunaita uterus. Hii inatofautiana kwa kiwango kati ya mwanamke mmoja na mwingine. Sasa tujue kwamba endapo prostaglandin zitakuwa zimezalishwa kwa kiwango kidogo sana na mwanamke kupata maumivu kidogo, lakini endapo zimezalishwa kwa wingi, kwa kiwango kikubwa sana na mwilini na wanawake au mwanamke hupatwa na maumivu makali zaidi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kutokea kwa mabadiliko hayo, na mwanamke anaweza kupata maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, na sababu hizo ni kama mojawapo tatizo la endometriosis kitaalamu tunaita, ambapo kuta za ndani ya mji wa mimba zinavimba, hivyo inapelekea hali ambayo hupelekea kuta hizo kutokeza nje, hasa kwenye maeneo kama vile kwenye mirija ya uzazi yani fallopian tubes, na kwenye vifuko vya mayai yani ovaries, au kwenye tishu zinazofunika mfupa na wanyonga yani namaanisha pelvis. Tatizo la uvimbe kwenye kizazi ambayo tunaita fibroids, ambao uvimbe kwenye kizazi unasababisha tatizo la maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Pia tatizo la adenomyosis ambapo tishu zinazofunika tumbo lake la uzazi yani uterus huanza kukua ndani ya kuta za misuli ya uterus. Pia ugonjwa wa PID yani pelvic inflammatory disease, ikiwa na maana maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Hivyo basi wanawake wenye PID huweza kukumbwa pia na tatizo la maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi, hadi wengine wanashindwa kufanya kitu chochote hadi wanapelekea kwenda kulazwa mahospitalini. Pia tuangalie tatizo lingine la cervical stenosis. Kwa wanawake wengine mlango wa kizazi yani cervix huwa ni mdogo kiasi kwamba hali ambayo inaweza kusababisha shinikizo zaidi na mgandamizo mkubwa wakati wa uchafu wa hedhi ukitolewa nje kutokana na kutoka kwenye kizazi. Shinikizo hili huongeza maumivu makali zaidi ya tumbo wakati wa hedhi. Kuna makundi ya wanawake ambao hatarini zaidi ya kupata maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi, yakiambatana pamoja na wanawake wenye umri mdogo chini ya miaka 30. Pia wanawake wanaoshambuliwa na magonjwa kama PID mara kwa mara. Pia wanawake wanaowahi kubale mapema au wanaobale mapema kati ya umri miaka 11 au chini. Wanawake wanaotokwa na damu nyingi wakati wa hedhi. Pia wanawake wenye mzunguko wa hedhi usio na tarehe maalum, yaani mabadiliko mabadiliko au wanakuwa irregular menstrual cycle.
Wanawake waliopo kwenye familia ambazo zina historia ya watoto wa kike kupata maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi, yani dysmenorrhea. Pia wanawake wanaovuta sigara. Sasa basi, kwa hayo yote ambayo tumekuelezea dalili, umeweza kuzifahamu dalili mbalimbali, umeweza kujua sababu mbalimbali na vitu gani ambavyo vinawakumba na vitu gani vinasababisha na chanzo chake ni nini. Basi kwa kuzingatia hayo yote ambayo tumekuelezea leo katika kipindi chetu cha OG Family TV, basi tuweze tukuambia kwamba uwe ukiona hizo endapo hizo dalili mojawapo, basi wahi katika kituo chochote cha afya uweze kupata huduma na uweze kuwa katika wakati mzuri, na wataweza kusaidia kuzuia maumivu makali ya hedhi wakati kipindi upo kwenye hedhi, yani watu wanapata maumivu makali ya tumbo wakati wapo kwenye hedhi. Basi kwa kukuacha tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tukukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare na kutana notification ili uweze kupata habari nyingi zaidi, habari moto moto zinazokujuza kuhusu afya. Basi nilikuwa na mimi mtangazaji wako, bye bye, naitwa OG.